Amjambo watazamaji wa ASOV TV, jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Leo tunapatikana kwenye shirika la Initiative pour la Reconciliation Communautaire. Ni shirika ambalo linahusika zaidi na hali ya kuweza kukutanisha watu pasina uhasama, na tunapata nafasi ya kukutana na mama huyu akiwa ni akina mama mwenye kufanya kazi hapa, tena ni kigogo miongoni mwa wale vigogo wanaofanya kazi Uvira katika hali ya kuwatetea wengine na kuwatetea wanadamu. Atajitambulisha na kutuambia shirika INIREC ni nini. Jambo mama.
Jambo sana baba mtangazaji, kwa majina naitwa Françoise Mana Mwiriri, ni msimamizi wa klabu ya vijana kwa ajili ya amani katika shirika la INIREC na mratibu wa program zote za shirika la INIREC. Kama vile unavyosema, INIREC ni shirika la kutetea haki ya binadamu na ni kwa ajili ya jamii yetu yote inayopatikana nchini Kongo.
Asante. Unaweza kutuambia basi mnafanya utetezi wenu wa haki za binadamu namna gani?
Kwa kweli shirika la INIREC tunafanya utetezi wa haki ya binadamu katika ngazi tofauti. Kwanza tunakuwa tunatetea wale ambao binadamu wanakuwa wakinyanyasiwa kwa haki zao. Tunajitahidi, tuna ile wanaoita kwa kliniki juridiki ambayo tunayo hapa katika ile klabu ya vijana kwa ajili ya amani. Tunawasaidia kwa mashauri fulani fulani, na tukiona kwamba haya mambo sio kwa niaba yetu kuyatatua, kama ni mzozo ambao unastahili kumsaidia mtu, kumsindikiza ili haki ifanyike kwa ajili yake, wanamshindikiza mpaka kwenda kumsindikiza mahakamani. Ni hapo waavoka wetu ndo wanakuwa wakimshindikiza na kumsaidia kumtetea ili haki yake irudishwe. Hizo ni ngazi za kwanza. Tunatetea pia haki za kina mama, haki zote za kina mama ambazo zinaweza kuwa kina mama ambao wananyanyasiwa, tunatetea haki za kina mama. Pia vile vile tunatetea haki za vijana kwa ngazi tofauti, hususa sana wa shirika la INIREC katika ile klabu ya vijana kwa ajili ya amani, ni kwa ajili ya haki za vijana wote kama vile wanawake na wanaume. Tunawasaidia kwa kutetea haki zao, kwa kupiganisha haki yao iheshimiwe.
Tuambie basi kama jinsi unasema mnatetea watu, hali hiyo ya jenda nayo mnaitetea namna gani ili kwamba ipate kipaumbele katika jamii yetu, sababu hadi leo labda kuna watu hawaelewi jenda ni nini.
Kwa kweli mambo ya gender yanakuwa yanaleta confusion nyingi katika watu wetu, lakini tunakuwa tukipiganisha kwa sababu tukiangalia hususan miaka ambayo kadhaa imepita, gender ilikuwa iheshimiki katika mji wetu wa Uvira. Lakini kwa sasa hivi gender inaheshimika hata makazini taratibu, kwa sababu sio siku moja tunaweza tukalala tukaamka ili gender iheshimike. Lakini tunajua ya kwamba gender inaenda inaheshimika na watu wanakuwa wanaenda wanaelewa taratibu taratibu. Na ngazi za kuelewa gender inapishana. Hususa sana hapa mjini watu wanaweza wakaelewa kwa urahisi, lakini tukiingia vijijini sana ni kwa sababu kuna zile mila za makabila ambazo bado zinagandamiza zile haki za mwanamke na haziheshimu gender. Na vile vile kuna makanisa ambayo vile vile sio tu katika vijiji, ila na hapa kwetu mjini kuna makanisa ambayo hayaheshimu gender, kwa sababu wanakuonesha kama mwanamke aliumbwa kwa sababu ya kumsaidia mwanaume, mwanamke hawezi kuwa sawasawa na mwanamke. Ni taratibu taratibu tunapiganisha kuwahimiza wale mapasta, kuwahimiza wakaaji wote waheshimu gender, kwa sababu hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, sisi wote mbele ya sheria tuko sawa.
Bi Mana Muhiriri, unasema wazi kwamba hapa mjini tayari hali ya ajenda inaonekana kuanza kujitokeza zaidi na kuendelea mbele. Lakini sasa mnafanyaje kwa kuhamasisha vijijini? Sababu unasema mwenyewe kwamba vijijini hawaelewi.
Vijijini tunaingia kwanza tu kwa wale viongozi wale wanaosema wa chef coutumier, viongozi hasa wale wa yale makutimu traditionnel, Wale ni watu ambao tunabidi kuwahamasisha sana, sio kuambia kwamba tunakuja kuvunja kutime zao, asili zao, lakini tunakuja kuwaonyesha kwamba mwanamke naye ana kipaumbele, mwanamke naye ana usawasawa, sababu kama vile vile mwanaume, kwa sababu kazi zote zenye mwanaume anaweza kafanya, mwanamke pia naye akaweza kazifanya. Ile unyanyasaji wa jinsia sio mambo mazuri, kwa sababu na pale wanakuwa hawaheshimu katiba ya nchi ambayo inasema kwamba mwanamke na mwanaume wote ni sawasawa mbele ya sheria, wote wana haki sawa. Lakini wakisha kuwa na tofauti fulani, inaonekana kwamba kunakuwa unyanyasaji pale. Na yale tunajikaza sana kukaa na wakina mama kwanza, kwa sababu mbele utetee haki yako inabidi uijue. Tunahamasisha sana wakina mama kuwaonesha nini inafanyika na nini haki zao na nini mapashwa pia ya kina mama. Sio kwamba wamekwambia kama una haki sawasawa na mwanaume na ni kusema kwamba vile unaacha mapashwa yako kama mwanamke. Amna, mapashwa ya mwanamke yanabaki yale yale. Kuna mapashwa ambayo tumepewa tangu Mungu alivyotuumba, na kwa hiyo yanabaki yale yale mapashwa ya mwanamke. Kuna tukimaliza hayo, tunabidi tunakuwa tunaandaa vikao tofauti tofauti ya kukutanisha wanaume na wanawake na kuwaongelesha na kuwaonesha nini inafanyika na sheria inasema nini kwa sababu ya ambaye anayevunja, anayeleta unyanyasaji kati ya kijinsia.
Kumsindikiza yule mtu mahakamani kwa mji wa Uvira au kwa tarafa nzima au kwa Kongo?
Tuna vitu vingi ambavyo tumefuatilia sana. Kwanza hapa nyuma nyuma mpaka kwa leo tunakuwa tunasindikiza watu ambao wananyanyasiwa. Tunakuwa tuna dossier ambayo iko ku niveau ya tribunal militaire, ni ambayo kuna askari ambaye alinyanyasa mtoto mwenye umri wa miaka 17, alikuwa ameenda kufata mechi ya mpira. Alivyokuwa amerudi mida ya saa moja usiku, alionekana kupigwa na kunyang'anywa dola yake 20 ambayo ilikuwa kwenye mfuko. Tumefuatilia sana, kulikuwa ka defiance kama gisi watu wote wanajua, kwa viongozi wetu wa askari wetu wa Kongo wanakuwa na kale ka kiburi ka autoritarisme. Tumepitia kwa ngazi zetu kuona kama vinaweza vikawa vimekuwa vidogo vidogo, lakini ikusababisha hatukupata suluhisho. Tukakuwa tumeenda kumuona meya wa mji, tukawa tumeongea naye na hapo hapo alituongoza na tuliambatana naye mpaka kwa auditeur na tulipata suluhisho. Lakini auditeur kwa niaba yake alisema kwamba wale maskari inabidi waadhibiwe kwa sababu tulikuta wale maskari wameshahamishwa, lakini ni mambo ambayo anafuatilia na akisema kwamba yule kijana inabidi arudishiwe haki yake kwanza zile pesa, na wale maskari waadhibiwe kwa sababu kitendo walichofanya ni cha unyanyasaji wa binadamu. Sio tu kwa hilo, tuna mambo kadhaa ambayo tunashindikiza. Tuna wale wanawake kwa hapa nyuma nyuma tulikuwa tuna zingine dossier mu kliniki juridike yetu ya wanawake ambao tulikuwa tuna mwanamke ambaye alipigwa kishenzi na mume wake, alipigwa kabisa akaumia. Tulimuita mume wake kumuongelesha, tukasema mwanaume akawa na kiburi, mwanamke alituomba tumshindikize katika sheria, na mpaka kwa sasa mwanamke yule yuko anasamba na mume wake, na aliamua kuomba divorce kwa sababu aliona kama maisha yake yanakuwa hatarini. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunakuwa tukishindikiza. Tulifanya vile vile mambo fursa wa fursa, tulikuwa tumeandaa tuliokutananisha vijana na meya wa mji kwa kutetea haki ya vijana, kwa kusema kwa nini vijana nao sio wengi katika eneo lake, katika makazi anapokuwa anagawia vijana makazi. Kwa ile meya wa mji alituahidi kwamba vijana wanakuwa wakipata nafasi na kipaumbele na kupewa makazi, na alituambia kwamba tujitahidi tufanye upelelezi wa kujua ni vijana ambao wangapi wanatumika katika meri yetu ya vile ya Uvira, na kuendelea kumkumbusha ambapo kutakuwa kukiwa kuna wakitaka watumishi wapya, na kumkumbusha kwamba vijana nao wanatakiwa kupewa kipaumbele. Ni mambo kadha wa kadha tunakuwa tukishindikiza binadamu.
Hayo yote mnayafanya, lakini je, kwa kweli unaona kwamba kuna mafanikio inayokuwa ya wazi mtakayoyapata kwa mapambano yenu?
Mafanikio yanaonekana kwa sababu Tukisema kwamba kwa ile ambayo nimewaonesha ya yule mtoto, kwa sasa hivi tukifika kwa auditorat militaire, nawaza wale askari wote wanajua kwamba watu wa haki ya binadamu wameingia, maana hapa kuna shida fulani fulani, na wanajua kwamba kumbe kuna zingine kuna kampuni fulani za haki za binadamu bado zinasaidia binadamu. Kwanza kwa mama yake na yule mtoto tulipoenda kumuona nyumbani, akasema alikuwaga hajawahi kuona na kusikia vya hivi, kuona watu wanashiriki na wanapenda wajue kiundani ndani cha ule mtoto na kumsaidia na kumshindikiza ili haki yake iheshimiwe. Kwa kweli mabadiliko yapo, siwezi kusema kwamba mabadiliko hayapo, mabadiliko yapo sana, kwa sababu wanakuambia haki ni haki kama kwanza unaijua na unajua kuiomba. Kama hauiombi, watu wengine wanaweza wakaku profite mwa ile opportunity. Kwa kweli mabadiliko tunayaona kabisa, kwa sababu tukiangalia hata katika viongozi wa vijijini leo mwanamke anaweza tunaanza kuona katika makomite mbalimbali kunakuwa wanawake ambao wanakuwa wakiwekwa ndani kwa sasa hivi. Ni mambo ambayo zamani tusingeyasikiaga katika masheferi kusikia kama kunakuwa ndani wanawake, lakini kwa leo wanakonsidere mwanamke na kusema anaweza kuwa wanampa posti hata kama ni ndogo ya chini chini, ila kwanza mwanamke naye ameingia ndani. Kwa kweli tunaona kabisa mambo yanabadilika.
Na kwa leo unaweza kutuambia shirika lako linakumbana na matatizo gani ili kwamba mwengepata kuendesha kazi yenu vizuri?
Katika utafiti labda kutetea haki ya mwanadamu fulani, wale wengine wa adversaire wanakuwa wanakuja kwa kugombanisha ili uache usiendeleshe kutetea ile haki. Hayo ni matatizo makubwa ambayo tunayapata. Matatizo mengine ambayo tunayapata ni kuna wale ambao viongozi ukitaka kuwafikia unakuwa umefungwa, haupewi ile nafasi ya kuwafikia na kuongea nao. Yale kabisa ni matatizo ambayo tunakuta huku kwetu kwamba viongozi bado wanajichukulia kama sheria yote ni yao na wenyewe hawawezi kuwa chini ya sheria. Kupewa hiyo nafasi ya kuongea na viongozi inakuwa mambo magumu. Ila mengine matatizo ni kusema kwamba tunakuwa katika mji ambao zone rouge, tuko katika insécurité, amani haijakuwa amani ya kudumu. Kuna access zingine tunakuwa hatuna ugumu wa kufika kwenda kufanya kazi kwa ajili usalama ni mdogo. Hayo kabisa ni matatizo makubwa sana huku kwetu ya kutokana na usalama. Hata hapa hapa Centre-ville kuna baadhi ya mitaa hauwezi, kuna masaa hauwezi ukafika, unaogopa kwa sababu usalama ni mdogo sana.
Basi kwa kumaliza, Club des Jeunes pour la Paix, yaani klabu za vijana kwa ajili ya amani, wale vijana mnapowahamasisha, je, wanaelewa habari za ajenda? Wanaelewa kwamba haki za binadamu zipo na lazima zitetewe?
Kwa kweli vijana ni wengi sana ambao wanakuwa wakibadilika, lakini wanalaumu kwamba wazazi wao manyumbani ndio waliwaweka katika hayo mambo yote ya kubagua mwanamke. Lakini kwa mafunzo na kwa kukaa pamoja, vijana wengi wanakuwa wakielewa kwamba hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, watu wote haki sawa, isipokuwa wanatoa maelekezo fulani fulani kwa mabinti wakiwaambia kwamba na mabinti wenyewe hawajui kutetea na kujua haki zao. Hilo ni ambalo kubwa sana vijana wanaume wanakuwa wakiambia vijana mabinti. Na kwa ile tunakuwa tunafanya mengine mastrategie ya kuchukua vipindi fulani fulani vya kukaa na mabinti kuwaonesha nini haki zao na nini inabidi wanakuwa wakitakiwa kufanya kama vile mapashwa yao kama mabinti. Kwa kweli ile inasaidia kwa sasa Uvira tunakuwa tunaweza kupata mabinti ambao wanajitolea na ambao wanafanya kazi vizuri.
Asante sana Bi Mana Françoise Muhiriri, tunakukumbusha kwamba wewe ni chef de projet wa Initiative pour la Reconciliation Communautaire INIREC, na ni hapa ndipo tumefikia leo na kukomesha makala yetu ya leo. Jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Bila shaka watazamaji wa ASOV TV, sisi pamoja nanyi tutakuwa tena wakati mwingine, muda mwingine, tunasema kwaherini.